Kikundi cha VSLA cha Sacred Heart Mapenzi hii leo kimewahimiza kina mama, vijana na wazee kujitokeza na kujiunga na vikundi vya VSLA kwani vina manufaa mengi kwao. Wakiongozwa na Isabella Nkatha, viongozi wa kikundi hicho wamesema kuwa kutoka wajiunga na VSLA wameona tofauti maishani.
Majina yangu ni Isabella Nkatha Mukasa, chairlady wa grupu ya Sacred Heart Mapenzi VSLA, na leo tulikuwa na shout ya tatu cycle 3, na tangu tuingie kwa VSLA wamama wameinuka, wamama wamejua hata kukaa na wasee kwa nyumba, juu wasee saa ingine wanakuta tukiwa hata tumepika. Mbeleni tulikuwa tunaongoja wasee watuletee, lakini siku hizi mama akienda group anapata pesa na anakuja anatengeneza kitu kabla ya mzee akuje. Kwa hivyo mzee anaona kazi imekuwa rahisi na upendo unaendelea kwa nyumba. Ingine wamama wamejua hii pesa hata tukishare out leo si pesa ya kumisuse. Tukiingia kwa chama tulikuwa na lengo, iko ule alikuwa anasema nataka kujengea kuku, ndiye anaenda kujengea. Iko ule anatarajia mtoto anaenda shule, ametenga school fees. Kwa hivyo tumeerebuka, tunajua si mzee peke yake atalipa school fees, hata sisi wamama tunasaidia mzee kulipa school fees, na hata kama iko kutengeneza nyumba hiyo ya kuku tunamsaidia kutengeneza. Raundi hii tulikuwa na 900,000 kwa grupu yetu na tunajivunia. Kwa hivyo tukitoka hapa boma zetu itakuwa na furaha, ndio tunaenda kusaidiana.
Kwa majina naitwa Joyce Wambui, mi ni mwanachama wa Sacred Heart Mapenzi VSLA, na hii chama tangu to join imenisaidia sana sana, kwa sababu kitambo nilikuwa nakaa kwa rentals, lakini imeniwezesha hata kununua kaploti na bado natarajia kununua ingine kutoka kwa VSLA pia. Katika VSLA nilikuwa kwa chama zingine zile tulikuwa kama table banking, na tulikuwa tunachanga tunakopesha mtu, alafu hiyo interest haiko inanirudia. Tulikuwa sasa tunapeana, tunapea yule mwenye ako na interest, alafu sasa kutoka niingie VSLA imeweza kuniinua sana, kwa sababu yule ako na saving mingi ndiye anapata interest, kwa sababu amenikopesha mimi mwenye sina ile uwezo ya juu sana. So nashukuru VSLA mwanzo kwa sababu tumeweza kupata mafunzo kupitia hii group. Tumeweza kukutana kila kabila, tunakaribisha, si wamama peke yake. Kuna chama mingi zina embrace wamama peke yake, but kutoka nimeingia VSLA nimejua chama si ya wamama peke yake, iko na wamama, iko na wababa, iko na wana youth. So hiyo ndio imenifurahisha kwa sababu tunakaa katika pamoja na tunaweza kujadiliana kama tuko kimoja in Isiolo County. La pili, nimeweza kushukuru VSLA kwa sababu tumeweza kuwa na madada. Nikiwa hapa, nikiwa Isiolo, nilikuwa naona niko peke yangu, lakini nikiwa VSLA nimeweza kuwa na madada wananishika nikiwa na jambo limenishinda sana ama zimenishika kuna wale madada na mandugu wanakuja kuniokolea, so imeniokoa sana. Plus nimeweka hata kuku kupitia hii VSLA. School fees kupitia mikopo ile napata katika VSLA, watoto wangu wanasoma bila stress. Katika boma langu hata mzee wangu ananishukuru kwa sababu namsaidia. Vile alikuwa anatoa peke yake kwa mfuko, siku hizi namsaidia kutoa hata kwa school fees, namsaidia hata kununua shopping kwa nyumba. So VSLA ni kitu inainua hata wamama, inainua mpaka wababa, tena inaunganisha mpaka familia zinakaa kimoja.
Na je, manufaa ya kujiunga na VSLA ukilinganisha na SACCO ni yepi?
La tatu ni kuwa VSLA sio kama SACCO zile zingine. Zile SACCO zingine interest tunatoa inakatwa kila, ukipewa loan inakatwa inakatwa kila wakati kila wakati, lakini by the end of the time, by the end of the road, mi ndio nitakuwa kwa hasara, nitarudisha loan na interest itakatwa na wale SACCO. So VSLA by the end of the year, share out time, mimi ndio nitapata interest na mwenzangu apate interest, so sisi wote tunakaa kwa kikapu moja na tutashukuru pamoja. So ningetaka wamama wote, wazee, vijana, wale wote wanaegeza pesa zao Waweze kujoin VSLA kwa sababu ni chama inasaidia sana, na ni chama haiwezi kukuta kwa nyumba ikwambie hujafanya hivi, tunaelewana. Halafu kama ni kusave, hakuna ile mtu ana save kidogo na ingine kubwa. Sisi wote tunaenda na mbuzi moja. So kwa ule wako chini na ule wako juu, sisi wote tuko level moja. Kwa hivyo inatutoshanisha sisi wote kwa level moja. So ningependa kila mwanachama, kila mama ako kwa chama, kila mzee ako kwa chama, kila kijana ako kwa chama aweze kujoin VSLA, aachane na zile SACCOs, kwa sababu SACCOs ni hasara.
Kuresha Bile, mwalimu wa vikundi tofauti vya VSLA Isiolo, anaelezea umuhimu na changamoto zinazowakumba wana VSLA Isiolo.
Kwa majina naitwa Kuresha Vile, nashukuru siku ya leo. Niko katika kikundi ambayo ina share out Mapenzi Sacred Heart na ni cycle ya tatu. Tangu waanze wako na cycle ya tatu na pesa zao yenye wameshare out ya last year na leo this year imekuwa imeshoot juu kidogo. Vile walikuwa wamejikakamua na wakaweza, ingawa kuko na challenge ya mambo ya kuko na drought ambaye bado mvua haijatosha, pia biashara zimeenda chini. Waliweza kuweza kukuza pesa zao na wakaweza kushare out leo. Nikiangalia kwa ujumla VSLA katika kaunti ya Isiolo imeongezeka. Hii mwaka peke yake tumepata VSLA karibu 26 ambaye ni mpya hawajashare out, sasa wako pengine kama miezi 5 hivi. Na aspect ya wananchi ama members kujiunga katika VSLA ni ya kwamba wameona ni rahisi, ni kitu ambaye iko katika mikononi mwao, ni kitu ambaye hawataenda mbali kutafuta guarantor, ni meza ama ni box ambaye wana own hiyo pesa, wana own kama yao na wanaweza kuikopa na kuirudisha. In terms wa wale ambaye wana interest, ambaye kama Waislamu hawana interest, hiyo pesa yao wanakopa kama ni 10,000 na wanarudisha hivyo. Upande hii ingine wakikopa 10,000 wanarudisha na 1,000, hiyo ni kumaanisha kwamba iko na interest. Na pia tukiangalia VSLA haina dropout. Wengi sana wanasema ati wameshindwa kulipa kwa sababu tumeweka kwa sababu ya mwananchi ambaye ako na kiwango kidogo ya pesa. Ukiangalia tunasema ni 100 mpaka 500. Kwa hivyo wiki mzima mama akitafuta shilingi 100 atakuja aweke katika chama, na hiyo chama haiwezi kataa hiyo 100 kwa sababu ndio mama ametafuta wiki hii yote. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiendelea kuweka hiyo 100, 200 mpaka 500 imesawanisha na mtu ambaye ako na pesa ambaye kila wiki anaweza weka 500. Vile vile tukiangalia ni iko karibu sana kwa mtoto ambaye amefukuzwa shule, iko karibu sana kwa mtu ambaye anataka matibabu, iko karibu sana kwa mtu ambaye anataka pengine upanzi ya shamba, kununua mbegu na kununua fertilizer. Na tukiangalia kama sisi wamama ambaye tunajiita wamama ambaye ni ya grassroots, wengi wameshika hii chama kwa sababu ya VSLA, kwa sababu ile kiwango ambayo wanafanya biashara ndio kiwango ambayo wanafikisha katika meza yao. VSLA tuna share every year. Tumeleta box ingine ambayo tena inaitwa NELD, Non Economic Loss and Damage, hiyo ambayo inaangalia mambo ya zamani. Zamani wakati mababu zetu ni nini tulikuwa tunatumia, ni madawa gani tulikuwa tunatumia, peace ilikuwa namna gani? Kwa sababu ukiangalia wakati mambo ya amani imechafuka zaidi, na hiyo box itaturudisha kwa sababu tutakuwa tunafundisha ni nini tulikuwa tunatumia zamani, na ni kwa nini zamani watu wako wanapigana, na ni kwa nini GBV imepanda sasa na mbeleni haikuwa GBV, haikuwa na rate ya juu. Kwa hivyo hiyo sanduku tumeianzisha hii mwaka, itakuwa na wakati yake. Tumefanya launching Daba, na pia tunafanya follow up ya ile mabox watu ambayo tumewapatia ambaye ni members 34, na katika hiyo non economic loss and damage ni kitu ambaye sisi wenyewe kama janga ikitokea, wanachama wa VSLA wote ambayo wako katika hiyo project wataweza kufanya rescue. Kama tuseme mfano kuna maji flood mahali, tutachanga kama sisi wana VSLA ambaye tuko kwa land, na tutaweza kupatiana kitu kidogo kwa jamii ambayo imepotesha pengine mali ama imepotesha pengine maji imebeba manyumba.
Je, Sacred Heart Mapenzi mwaka ujao umejipangaje?
Ingine tulikuwa na future plan tukiwa wana Mapenzi. Tulisema wengi wetu tuko kwa rentals na tukakaa chini tukaonelea tumeingia na mpaka tuwe na lengo moja. Tukaonelea ni mpaka tuwe tunatafuta pesa next year tukaweze kuanza mradi ya kutafuta shamba, na this year tumeweza kuweka 50,000 tukiwa wanachama wa Mapenzi. As we go on, tunaendelea kuegeza ili tukaweze kupata shamba, ili kila mama ama kila baba ule ako kwa Sacred Heart Mapenzi akawa anatoka kwake. Tunaona rent na tufinyilia, Na tunaomba wadhamini wakiweza watusaidie tukaweze kupata hiyo shamba ili tukaweze kutoka kwa rentals. Juu tukitoka kwa rentals, hata hiyo pesa tutaweza kuegeza kwa shamba.